Rais Filipe Nyusi wa Jamhuri ya Msumbiji ambaye atatembelea nchini kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 4 Julai mwaka huu wa 2024. Mheshimiwa Rais Nyusi anakuja nchini kwa sababu mbili. Moja ni ziara ya kitaifa, state visit, na sababu ya pili ni kuwa mgeni rasmi kwenye maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, na atayafungua maonyesho hayo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu. Na kama nilivyosema, nchi ya Msumbiji ni nchi rafiki kwa Tanzania kihistoria. Kwa ziara hii ni muhimu na ni ziara ya kihistoria. Lakini vile vile mtafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Nyusi ameshatumikia mihula miwili ya uongozi wake, na mnamo mwezi Oktoba mwaka huu nchi ya Msumbiji itafanya uchaguzi mkuu. Kwa hii ni ziara ya mwisho ya Rais Nyusi nchini Tanzania. Kwa pamoja na hayo mambo mawili ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam na kufanya ziara ya kitaifa, lakini pia amekuja kumwaga ndugu yake, dada yake, lakini pia kuaga Watanzania baada ya kuwa rais kwa miaka 10 na katika kipindi chake kuimarisha uhusiano wa nchi zetu mbili. Kwa ni ziara pia ya kuaga ndugu zake wa Tanzania. Na kama mnafahamu, Tanzania na Msumbiji kama nilivyoeleza zina uhusiano mzuri wa muda mrefu. Baadhi yenu mnafahamu chama cha Frelimo, chama tawala nchini Msumbiji, kilianzishwa hapa Dar es Salaam na kiongozi wake wa kwanza wa chama hicho hayati Eduardo Mondlane aliuawa na kuzikwa hapa Dar es Salaam mwaka 69. Chini ya Tanzania, chini ya uongozi wa rais wetu wa awamu ya kwanza na baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alitoa mchango mkubwa sana kwa Frelimo na kwa nchi ya Msumbiji ilipokuwa inapigania uhuru wake. Na baada ya kupata uhuru mwaka 75, uhusiano ulikuwa zaidi, na mnamo mwaka 1977 nchi zetu mbili zilisaini makubaliano ya kuanzisha tume ya kudumu ya pamoja ya ushirikiano, Joint Permanent Commission, ambayo imesaidia sana kuweka misingi imara ya uhusiano wa nchi zetu mbili katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara na uwekezaji, kilimo, utalii, nishati, maji, miundombinu, ulinzi na usalama, uhamiaji na elimu. Kutokana na uhusiano na ushirikiano wetu wa nchi zetu mbili, leo haishangazi na ni jambo la kufurahisha kuona kwamba wapo Watanzania wengi wanaoishi nchini Msumbiji na vile vile kuna raia wengi wa Msumbiji wanaoishi hapa nchini Tanzania. Pia nchi zetu mbili zinashirikiana kwa karibu katika Umoja wa Afrika, lakini pia katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, lakini vile vile kwenye Umoja wa Mataifa. Nchi zetu mbili huwa zina misimamo inayofanana katika maeneo mengi katika hizo majukwaa hayo ya kimataifa. Lakini vile mnafahamu kwamba ndugu zetu wa Msumbiji katika miaka kadhaa iliyopita wamekuwa wanakabiliwa na changamoto za usalama, hasa katika jimbo lao la kaskazini mwa nchi yao la Cabo Delgado ambao ni mpakani na nchi yetu, na kutokana na vitendo vya ugaidi. Kutokana na hayo, Tanzania imepeleka askari wetu nchini Msumbiji chini ya mwamvuli wa SADC, lakini pia kupitia mahusiano ya uwili ili kushirikiana na wenzetu kuweka mazingira ambapo hali ya ulinzi na usalama nchini humo itatengemaa. Kuwepo kwa askari wetu nchini Msumbiji ni kielelezo cha uhusiano mzuri na wa karibu baina ya nchi zetu hizi mbili. Tunaamini kwamba ziara hii itasaidia kudumisha uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi zetu mbili, lakini pia kuimarisha mahusiano ya kiuchumi na kibiashara. Katika ziara hii marais wawili watapata fursa ya kufanya majadiliano katika mazungumzo rasmi yatakayofanyika Ikulu kuhusu sekta zote za ushirikiano, ulinzi na usalama, utalii, elimu, miundombinu, madini, mafuta na gesi na Sababu kama mnafahamu nchi zetu mbili zote zimegundua kiwango kikubwa sana cha gesi katika bahari kuu. Kama nilivyoeleza, Mheshimiwa Rais Nyusi atafungua maonyesho ya 48 ya Sabasaba. Maonyesho haya yamejizolea sifa kubwa sana, sio tu katika ukanda wetu, lakini pia barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa msingi huo, uwepo wa Mheshimiwa Rais Nyusi utaongeza zaidi sifa za maonyesho ya mwaka huu. Nyerere mnamo tarehe 1 Julai, na atakapowasili atapokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini mapokezi rasmi yatafanyika Ikulu tarehe 2 Julai, na mapokezi yenye itifaki ya ziara ya kitaifa, state visit. Baada ya mapokezi hayo, Mheshimiwa mgeni wetu Rais Nyusi pamoja na mwenyeji wake Dr. Samia Suluhu Hassan watafanya mazungumzo ya faragha kwanza wao wawili, na baadaye kufuatiwa na mazungumzo rasmi yatakayohusisha viongozi mbalimbali ambao Mheshimiwa Rais Nyusi atakuwa ameandamana nao, lakini pia ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa amewashirikisha katika mazungumzo hayo. Baada ya hapo viongozi hao wawili watashuhudia uwekaji saini wa mikataba mbalimbali ya ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, na baada ya tukio hilo watazungumza na waandishi wa habari. Na kutakuwa na chakula cha mchana cha heshima ambacho rais wetu amemwandalia mgeni wake, dhifa ya kitaifa, baada ya mazungumzo na waandishi wa habari. Hiyo itakuwa tarehe 2. Tarehe 3 sasa ni kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Nyusi atakuwa mgeni rasmi katika hafla ya ufunguzi wa maonyesho ya 48 ya biashara kimataifa ya Dar es Salaam. Na mchana huo baada ya ufunguzi wa maonyesho hayo, Mheshimiwa Rais Nyusi atatarajiwa kwenda Zanzibar kwa ziara binafsi na kurejea nchini Msumbiji tarehe 4 Julai kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Na huo ndio utakuwa mwisho wa ziara ya Mheshimiwa Nyusi